Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo na burudani, subscribe, comment, like pamoja na kushare katika peji yetu. Bwana, kocha wa Simba hivi sasa Steve Barker amesema wazi kabisa hadharani kwamba ana mpango na winga wa Simba Joshua Mutale. Huyu ni kiungo mshambuliaji bwana wa Simba Joshua Mutale. Kocha amesema kwamba hana mpango naye kwa hivi sasa. Kuna baadhi ya wachezaji ambao kocha amewataja na kusema kwamba hana mpango nao, yani hawatafiti katika mfumo wake, hivyo waondoke na waje wachezaji wengine ambao wanaona moja kwa moja wataingia katika mfumo wake ambao wataifanya Simba iweze kwenda mbele katika mashindano au katika kila sehemu ambao Simba wanapambania. Bwana Joshua Mutale ni mchezaji pia ambaye wakati anakuja alikuja kwa jina kubwa, aliitwa bwana SGR kutokana na spidi yake na uwezo wake mkubwa wa kucheza mpira, lakini kuna baadhi ya mechi wakati anaanza alikuwa anawaangusha watu kutokana alikuwa na sifa kubwa, lakini alikuwa anafanya vitu vidogo uwanjani, lakini hapa mwishoni amekuja amewaka. Lakini cha ajabu ambacho kinawashangaza watu wengi, wadau wa soka pia pamoja na mashabiki wa Simba, ni kutokana na kocha huyu bwana Steve Barker amesema kwamba hana mpango na Joshua Mutale bwana, kwa sababu hivi sasa washamsajili winga mwingine mshambuliaji bwana Libasse Gueye. Huyu ni fundi kutoka Senegali. Wenyewe wanasema kwamba Senegali bwana atoki fala, Senegali kunatoa wachezaji wa maana kina Sadio Mane, lakini pia Simba ameshakuja mtu wa kazi kama Pape Ousmane Sakho, mchezaji ambaye ameshachukua mpaka goli bora la kafu. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa, japokuwa kuna wengine wanaweza kukompea hata Mzize analo, lakini bwana kupata goli la kafu sio jambo dogo. Yote kwa yote bwana Joshua Mutale kwa hivi sasa kocha amesema kwamba hana mpango naye, hivyo atafute timu nyingine ambayo anaweza akaenda kupata nafasi na kucheza kuliko abaki Simba ambako atakuwa tu kila siku anawekwa benchi, kutokana kocha ameshaweka wazi kabisa kutokana ana mpango na Joshua Mutale. Lakini kuna wadau wa soka kila mmoja amekuja na maoni yake tofauti tofauti kutokana na suala hili bwana la Joshua Mutale. Kuna mmoja hapa bwana amekuja na kusema kwamba Joshua Mutale ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anaweza kuisaidia Simba. Kwa hiyo huyu kocha anaweza katuharibia timu yetu, maana ameshakuja makocha wengi na wameondoka. Huyu kocha asitupande kichwani, asiwapande viongozi kichwani. Viongozi wangu na waomba mbadilike, huyu kocha anaweza akatuingiza shimoni kutokana na maamuzi yake hayaeleweki. Yani huyu bwana ameshindwa kuelewa maamuzi ya kocha kutokana naona kwamba Joshua Mutale ni mchezaji ambaye anaisaidia Simba kinamna moja ama nyingine. Kuna mwingine pia bwana, maoni ni mengi. Huyu pia anasema kwamba Joshua Mutale kwa hivi sasa ni mchezaji tegemezi katika timu ya Simba, yani hata Mpanzu hana msaada ambao anautoa Joshua Mutale kwa hivi sasa. Hivyo huyu kocha bwana nadhani anatukosea sana, anatukosea wanasimba. Wanasimba tutakiwa tuamke mapema. Huyu kocha anaweza kawa ni mamluki, huyu kocha anaweza kawa ametumwa, au uongozi ukae na huyu kocha uongee naye vizuri. Haiwezekani anakataa wachezaji wazuri afu wachezaji wengine wanaokuja bado hatujajua, maana mchezaji mpaka aje aonyeshe ni jambo kubwa, sio jambo dogo. Kuna timu ambazo zimesajili wachezaji mpaka hivi sasa wanalalamika kusema kwamba amepigwa, alitambulishwa kwa kishindo kwelikweli, lakini mpaka hivi sasa wanaonekana ni wa kawaida. Hivyo anaweza kaja mchezaji mwenye jina kubwa zaidi ya Mutale, lakini akaja akafeli. Au ni wadau bwana wa soka, si unajua bwana, huu ni mchezo pendwa duniani, popote lazima uongelewe, popote watu lazima waziongelee timu zao. Bwana Joshua Mutale kwa pale Simba ni mchezaji ambaye ni muhimu kweli kweli, namba yake kwa hivi sasa ipo wazi. Lakini sasa cha ajabu bwana, huyu kocha amekuja direct na kusema kwamba Joshua Mutale aondoke au atafute timu nyingine ambayo anaweza kwenda kupata namba. Kutokana na huyu bwana Joshua Mutale kama unavyokumbuka katika mashindano yaliyoisha ya kombe la shirikisho barani Afrika, mechi ya fainali alichukua tuzo bwana ya mchezaji bora pale Zanzibar katika fainali ambayo fainali iliisha kwa sare ya goli 1-1 na Simba alipoteza kombe bwana pale Zanzibar, na kitendo ambacho kiliumiza wana Simba wengi kutokana na goli lilipatikana mapema na tuliona kwamba bwana RS Berkane lazima waloe Lakini haikuwa hivyo bwana. Mpira siku zote unadunda, mpira unadunda. Mpira uchezwe kwenye maji bwana, mpira unachezwa sehemu ya wazi, sehemu ambayo kila mmoja anaona, haijalishi ni mwanamichezo au sio mwanamichezo, lazima aone mpira. Ni burudani ya wazi, ni burudani ambayo kila mmoja inamvutia. Bwana Joshua Mutale yeye mwenyewe amesikika kusema kwamba maamuzi ya kocha siyo sahihi, yaani yeye bado anaona kabisa ana uwezo wa kupambana kuitumikia timu ya Simba. Hivyo kocha anayosema kwamba nikatafute timu, hayo ni maamuzi yake, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye anaiongoza timu, yaani yeye ndio mtu ambaye anaisimamia timu kwa hivi sasa. Kwa hiyo ana maamuzi makubwa, lakini uongozi na uomba ukae chini utafakari, kwa sababu bado nina hali na nina morali ya kuipambania Simba Sports Club. Huyo bwana ni Joshua Mutale kwamba amesema kwamba bado ana nguvu, ana morali ya kuipambania nembo ya Simba Sports Club, na hivyo uongozi wakae chini na bwana kocha waendelee Mutale yani waongee na kocha ili Mutale abaki, kwa sababu yeye mwenyewe Mutale ameomba kubaki na amesema kwamba ana uwezo wa kusaidia timu ya Simba kinamna moja ama nyingine. Lakini mtu ambaye amekuja pale Simba kwa sasa hivi Libasse Gueye, inaonekana anaweza akachukua namba ya Mutale moja kwa moja kutokana na uchezaji wake. Ni mchezaji machachari, ni mchezaji msumbufu, ni mchezaji ambaye anaweza kutoa pasi za mwisho, yani ni mchezaji ambaye alegilegi katika hatua ya kutoa pasi, tofauti na Mutale anaweza kafika katika eneo la mwisho lakini akawa na maamuzi ambayo siyo sahihi. Hivyo Mutale namba yake inaweza ikawa ngumu kama uongozi ukifikiria abaki. Yani uongozi ukiongea na kocha juu ya swala la Mutale kubaki, namba yake inaweza ikawa ni ngumu kutokana na winga zote mbili zina watu wa kazi. Winga moja atakula Elie Mpanzu na winga nyingine atakula bwana Libasse Gueye. Hivyo Mutale inaweza kumuia wakati mgumu kweli kweli, inatakiwa afanye mazoezi, inatakiwa ajitume kweli kweli ili amuonyeshe kocha, ili kocha aweze kumwamini moja kwa moja aingie katika timu ya Simba. Timu ya Simba msimu huu katika dirisha dogo wanataka kuisuka ifanye vizuri katika mashindano bwana klabu bingwa Afrika. Simba sio timu ambayo ni legelege kama watu wanavyozani au wanavyoiona kwa hivi sasa. Waswahili bwana wana misemo mingi wenyewe wanakuambia kwamba tembo hata akonde vipi hawezi kuwa kama mbuzi, tembo atabakia kuwa ni tembo. Huyo ndo mnyama Simba Sports Club bwana, hata kama watu wanamuona kwamba ameshuka kiwango, lakini hajashuka kama jinsi ambavyo watu wanadhani au watu wanafikiria. Yeye anapiga sasa hivi mahesabu ya kuvuka kwenda hatua ya robo fainali katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, japokuwa hajaanza vizuri msimu huu, ni msimu mgumu, lakini lazima apambane, lazima ndoto zake zitimie za kucheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Huyu ni mnyama bwana Simba Sports Club. Je, we mdau wa soka, mpenda michezo, mpenda burudani, unaonaje juu ya swala hili la Mutale kuondoka pale Simba? Je, kocha amekurupuka au ni uamuzi sahihi kwa wakati sahihi? Kutokana Joshua Mutale kwa hivi sasa ni mchezaji ambaye ni kama tegemezi pale katika timu ya Simba bwana. Shusha komenti yako hapo katika comment section, andika komenti yako kuhusiana na bwana sakata zima la Joshua Mutale kuondoka pale Simba. Pia usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata.